Tahaddathna fima madha an qaumi Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa ra'ayna khatimatahum takabburan wa inada wa takdhibi rusul. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, leo tena tunaendelea na ajalatuna tarikhia an qusasil anbiya, na gurudumu letu la historia baada ya kumsimulia Sayyidina Nuhu na tukaona watu wake namna walivyompinga na tukaona mwisho wao ulivyokuwa mbaya. Tukaendelea na nabii mwingine, Nabii Allahi Hud ibn Sam ibn Nuh, na kaumu yake kaumu Ad. Na leo tena tuje mtume mwingine ambaye ni Sayyidina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Leo insha Allah tutazungumza tarehe ya Nabii Allahi Saleh. Nabii Saleh ni katika mitume wanne wa Arabu katika hadithi ya Sayyidina Muadh bin Jabal. Bwana Mtume alimwambia arba'atun min al-anbiya, wanne katika mitume ni Waarabu. Wa mwanzo ni Sayyidina Hud, wa pili ni Sayyidina Saleh, au wa mwanzo ni Sayyidina Hud ibn Iram, wa pili ni Sayyidina Saleh ibn Masikh, wa tatu ni Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, wa nne ni Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni mitume wanne wa Arabu. Nabii Allahi Saleh alikuwa ni kijana zakiyun wa dhakiy, alikuwa ni kijana mwerevu, aribun, wanasema ni katika vijana wenye talent. Alikuwa ni genius, abqariyan fil hifdh, alikuwa ni kijana mwema mpaka watu wasema lahu shan, huyu baadaye atakuwa na jambo kubwa Saleh. Na alikuwa na adabu na heshima, samaha. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi na kila ufedhuli na kila ujinga tokea udogo wake, kama alivyohifadhiwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Nabii Saleh alipelekwa katika kijiji kinaitwa Hijr ambacho kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, ndani ya Surat Hijr. Ukisema Hijr, bas masafatun min Ijaz ila Tabuk. Ukisema Hijr ni masafa kutoka pale Hijazi kuelekea mpaka Tabuk, pana kilomita 300. Ulama anasema waqad marra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bin man ma'ahu min almuslimin, Mtume ashai kupita hapo akielekea Tabuk pamoja na Waislamu. Basi kijiji cha Hijri kiko nchi ya Madina. Kwa hiyo Nabii Allahi Saleh aliishi nchi ya Madina. Kama ukisema Ahqaf, masafa baina Yaman ila Hadhramaut. Ukitazama katika suratu Ahqaf utaona hizi zinakuwa ni amakin au mawatina, ni sehemu Ahqaf, Hijri, na ndio maana tunapata sura kamili ya Qur'an. Nabii Saleh alikuwa ni nabii na alikuwa ni rasuli. Alipokuwa mtu mzima alianza kuwaonya watu wake akiwaambia, ya qaumi abudullah ma lakum ilahin ghairuhu, enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu kwa sababu nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake.
Hunaka fi samawiya, huku mbinguni, ma fihi adyanu mutaaddida, innama hunaka sharai'an mutaaddida. Mbinguni hakuna dini nyingi, dini moja. Inna dina inda Allahi lislam, lakini kuna sheria nyingi. Kwa hiyo hawa mitume wote amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhidi. Mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, na hata ukitizama aya za Qur'ani utakuta ule ulinganizi wa Sayyidina Nuhu ni yale yale maneno aliokuwa akiyatumia Sayyidina Hudi, na hayo hayo alikuwa akiyatumia Sayyidina Saleh, na hayo hayo alikuwa akiyatumia Bwana Mtume Muhammad. Ni kuonesha dini ni moja. Haiwezekani Allah awe mmoja afu dini ziwe nyingi, ili iweje? Ni kuacha ushabiki, ni kukaa mezani na kufungua vitabu na watu kutafuta Mungu mmoja, Mungu wa kweli. Kwa hiyo yale aliyoyasema wenzi wake naye akasema umo umo Nabii Allah Saleh, ya qaumi abudullah, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu. Na Sayyidina Hud pia alisema hivyo, ya qaumi abudullah, hamna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Naye alisema hivyo hivyo na Nuhu hivyo hivyo. Na kisha wanasema wala sihitaji kutoka kwenu nyinyi mimi ujira, in ajriya illa ala rabbil alamin, mimi malipo atanipa Mwenyezi Mungu. Na ndo asili ya dini ni kutoa, sio kupokea. In ajriya ala Allah, sihitaji kwenu nyinyi ujira wala kushukuriwa, mimi nataka muongoke tu. I'budullah wala tushirikuna bihi shay'a, msimshirikishe Mwenyezi Mungu. Watu wa Nabii Allah Saleh wakamwambia, ya Saleh, laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, ewe Saleh, tulikuwa tunakutarajia vizuri kwetu sisi. Atanhana ma ya'budu abauna, ama leo unathubutu Saleh kutukataza yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu, na wakati laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, leo unatuabudu. Wa innana la fi shaqqin mimma tad'una ilayhi murib, nahnu nashukku alayka, wallahi sisi kidogo tuna mashaka 50-50, kwa sababu vile tulivyokuwa tunakukubali alafu facha unakuja nawe pengine vile tunapokukubali tukasema pengine utakuja kuwa kiongozi katika kurakiz katika asnam. Nahnu nuqaddisunaha, tunatukuza, na wewe unayapinga Saleh. Ni yale maneno tunasema umdhaniaye siye na unayesema ndiye siye. Lakad kunta fina marjuwan qabla hadha, sisi tuna mashaka Saleh. Asma ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum, hivi nyinyi kama mtaona pengine mimi nipo katika uongofu, Mwenyezi Mungu kanichagua kwa hidaya, na mimi nataka angalau ni kufuru, hemu nisikilizeni mimi enyi watu wangu. Nabii Allah Saleh katika risala yake Nabii Saleh zimekuja aya nyingi katika kisa chake, na ni mtume huyu takriban watano. Nabii Allah Saleh ni mtume watano. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, wa ila Thamuda akhahum Saliha, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Ndio mara nyingine Nabii Allah Saleh akaitwa Nabii Thamud. Thamud ni katika kabila lake, katika makabila ya Kiarabu, Al-Arabu Musta'riba. Kuna Arabu al-Ariba na kuna Arabu al-Musta'riba. Kwa hiyo wa ila Thamud ahahum Salih, wa ila Hud, wa ila Ad akhahum Hud. Na hata katika watu wa Ad tuliwapelekea ndugu yao Hud.
Unaona kauli zinaendelea, wa ila thamud akhahum saliha, hatukumtoa mtu pahala pengine, na watu wa Thamudi tuliwapelekea ndugu yao Salehe. Qala ya qaumi abudullah, akaambia enyi ndugu zangu, watu wangu, abudullah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, malakum min ilahin ghairuhu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye tu. Tauhid. Huwa anshaakum min al-ardi wasta'amarakum fiha, yeye ndo alokuwekeni katika sayari hii ya mgongo wa ardhi na akakuimarisheni. Hawa watu wa Salehe ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua, ni watu ambao walikuwa na afya na walikuwa ni wakubwa. Watu wa Ad walikuwa wakijenga majumba sehemu ya tambarale, majumba ya gharama nyingi, israfu tu, wala mtu haishi humo, lakini kutumia fedha nyingi na majumba. Mpaka leo ukipita unaona zile athari za mapiramidi yao, ni majumba. Wanasema ulama, zama za sayansi na teknolojia zilipita, ni zama hizo, sio hizi. Mwenyezi Mungu aliwapa neema ya matunda, ya vyakula, neema ya kila hali. Lakini watu wa Nabii Allahi Hud walimkufuru vibaya Mwenyezi Mungu na kumpinga mtume wao. Kule katika suratu Haqqa, Mwenyezi Mungu kataja Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bilqari'a fa amma thamud fa uhrikuhu bitaghiya, tutaona wa amma adun fa uhrikuhu birihin sarsarin atiya. Watu wa Sayyidina Hud waliangamizwa kwa upepo wa kimbunga non-stop, mfululizo. Walikuwa ni wakubwa, walikuwa kwenye majumba yao baada ya kufanya kufuru. Hawa watu wa Salehe tutawaona leo wameangamizwa kwa taghia au saiha, kwa ukelele. Lakini watu wa Nabii Allahi Hud, fa uhrikuhu birihin, Mwenyezi Mungu anatisha, waliangamizwa kwa upepo sarsarin atiya, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kannahum ajazu nakhlin khawiya. Kisha Mungu anauliza fahal tara lahum min baqi. Miusiku na miuchana yake minane mfululizo bila kukoma. Manake wale watu wa Adi kwanza walikuwa warefu, walikuwa na afya na walichonga katika majabali, watanhituna minaljibali buyutan farihin, wakawa wanachonga kwa mikono yao majabali, wanaishi humo. Sasa mtu akaingia kwenye ngome, Mwenyezi Mungu alifungua kimbunga. Yaani kile kimbunga kilipokuwa kikifanya kwa watu wa Nabii Allahi Hud, yani mtu anakimbia ndani, ule upepo utafikiri una mikono, unamtoa mtu dirishani hata kama ameshika nondo, achia achia. Yani upepo ule unamchukua mtu afu unamvurumusha, unamtwanga kisawasawa. Walipeperushwa, sakharaha alaihim sab'a layalin, wiki nzima na masiku hakuna kusimama, wakadondokeana kama visiki vya mtende. Mwenyezi Mungu asema hii hali niliyoipeleka, fahal tara lahum min baqiya, alibakia nani? Walifanywa jambo baya sana. Sasa watu wa Salehe wakapewa afya, na mpaka kwenye ile mipiramidi wanaochonga, si kwamba walikuwa wakichonga ati ya kwamba wanatumia nyenzo, humu mikononi mwao kulikuwa kuna vyuma humu, Mwenyezi Mungu kawajalia. Waliyatengeneza, alikuwa mazuri. Wakaambiwa jamani, msimuasi Mwenyezi Mungu. Kuna aya mbele zinasema atatrukuna hahuna aminin. Nabii Allah Saleh aliwaambia watu wake, hii amani inayotawala hapa, maisha mazuri, hampendi yaendelee? Ni juzi tu watu wa Sayyidina Nuhu ilikuja kwao tufani, maji ulimwengu mzima, hakuna alobakia, waliangamia. Mwenyezi Mungu alifungua maji juu na chini, kisha ikaja upepo wa kimbunga majangwani, wakafa watu wote wa Sayyidina Hud ibn Iram. Atatrukuna hahuna aminin, mmesahau, hampendi maisha tunaoishi, neema.
Angalia jibu lao, akasema sikiliza bwana, watu wa Nuhu yaliwakuta maji, so walikuwa wanaishi bondeni. Ama watu wa Hudi, watu wa jangwani, upepo utawaacha wapi bwana? Ama sisi, man ashaddu minna quwwa, alikuwa na nguvu kuliko sisi ni nani? Na mwenye akili kama sisi ni nani? Sisi tumechonga kwa majabali, maji hayawezi kutufuata wala upepo hautuwezi, nyumba zetu ni madhubuti. Kwa hiyo Saleh akasema abudullah, huyu Mwenyezi Mungu ndo alokuwekeni katika ardhi, wastaamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kwa hiyo leteni istighfar na mrudi haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubieni, tubieni. Qalu ya Saleh, wa hey Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, hakika wewe ulikuwa ni matarajio mema kwetu sisi kabla ya haya unaotuambia. Wao wanaona mageni, wanaona ni ukorofi. Nabii Saleh anawaambia atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, unatukataza yale ambayo walikuwa wakiabudu wazee wetu, kweli unatukataza? Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, ama sisi tuna wasiwasi Saleh, haya unaotukataza kuyaelekea, wallahi tuna wasiwasi nayo, hatuwezi kukusikiliza Saleh. Qala ya qaumi raaitum in kunta ala bayinatin min rabbi wa atani minhu rahma. Angalia maneno ya mitume, enyi watu wangu, mnaonaje ikiwa ni sawa mimi nipo juu ya uongofu na Mungu ndo kanichagua kanipa mimi hii rehma, kanifanya kweli ni mtume, hebu chukulieni, si mnaona si sawa? Basi chukulieni kweli mimi Mwenyezi Mungu amenipa hii rehma yake, amenipa hii fadhila yake hii. Sasa kama nitakuwa na msimamo wenu ni kufuru, faman yansuruni min Allahi in asaituhu, haya ni nani atakayenisuru kinyume chake Allah kama nitasimama katika msimamo wenu? Fama tazidunani ghaira takhsir, nini kitakachonzidia mimi zaidi ya hasara tu basi. Chukulieni nyinyi mfano, limekupata wewe jambo hili na unajua kweli nipo katika baina uongofu, alafu watu mnanambia siko sawa, niwe pamoja na nyinyi, nani atakayeninusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo haya ninayoyasema ni ya kweli kabisa. Walakad kadhaba ashabal hijri almursalin. Katika suratu Hijri Mwenyezi Mungu asema hakika wamepinga watu wa Hijri, watu wa Madina, yani Hijri pia wameitwa watu wa Salehe, almursalina, wamepinga mitume. Hawa wamempinga mtume mmoja tu Saleh, lakini hapa Mwenyezi Mungu asema walakad kadhaba ashabul hijri almursalin, watu wa Hijri Madina wamepinga mitume wote. Ndio maana akasema dini ni moja na mitume wote kazi yao ni moja. Kwa hiyo hukumu ukimpinga mtume mmoja umepinga mitume wote. Ndio maana ikaja kwa sigha hiyo. Siku miongoni mwa siku Nabii Saleh akiwa anatembea akawakuta katika nawadi zao, katika klabu amekaa. Alivyoona wapo katika klabu akawasogelea, maana walikuwa wakimuona ni yale yale ya Nuhu. Makafiri kulluhum millatuhum wahid, makafiri wa zamani na wa sasa tabia zao ni zile zile tu, walikuwa wakimuona mbio. Sasa wakamuona sasa, he, mwenye katufata hapa, hakimbiwi mtu hapa, hapa ndo maskani, mwache aje tumfanyie istihzai. Akaja na dawa yake katika suratu Shuara, kadhabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Wamepinga watu wa Thamudi mitume pindi alivyowaambia ndugu yao Saleh, hamuogopi? Hamumche Mwenyezi Mungu? Hakika mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu, sizushi. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na mniheshimu. Ni lazima mnitii kwa sababu na ilmu na mambo msiyoyajua.
Ili nipate kukuongozeni, nitiini mimi, na mkinitii mimi mnayeniona, Mwenyezi Mungu atakupeni taufiki mumtii yule ambaye hamumuoni. Wama as'alukum alayhi min ajri, na mimi msione hapa pengine natafuta mke mzuri, natafuta kiki umaarufu, natafuta hela, labda sina hela. Mimi nakuambieni hii kazi ninayoifanya majana ni free of charge. Malipo yangu nitapata wapi mimi? In ajriya illa ala rabbil alamin. Angalia mitume hawa na ulama walikuwa hivyo hivyo. Malipo yangu mimi yatakuwa kwa mlezi wa ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nataka tumsikilize neno, hata zile sadaka zenu sihitaji. Mimi nataka msikilize na mnitii, mimi Mwenyezi Mungu atanilipa. Ataturukuna fima hahuna aminin. Anakumbusha Mwenyezi Mungu ametupa majumba, hata hamjakali mmejenga tu. Ukipita na kapu huna haja ya kuchuma, basi unakuta mazao yanamea tu kwenye ile polo lako umeshabeba. Tunaishi maisha mazuri na tuna mifano imepitiliza hapa. Juzi babu yetu Nuhu watu wake waangamizwa, akaja baba yetu Hudi akaangamizwa, na sisi hatukute vipi yale, tushapata darsa. Make wengine tumeiona ile gharka ni juzi tu tumeiona, tuna habari nayo. Sasa hii amani na utawala, hamtaki tuishi vizuri hapa? Amani gani? Fi jannatin wa uyun. Angalieni mabustani, chemchem tulizokuwa nazo, na walikuwa na neema ya hali ya juu. Wazuru'in wa nakhlin taluha hadhim watanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha wa ati'un. Mitende, mizabibu, mnachonga katika majabali, mapiramidi makubwa kustareheka tu. Sasa mnasemaje nyie? Hapo baada ya kuyasema maneno hayo akasema, wala tuti'u amra almusrifin, msiwasikilize wafanya maasi na machafu. Maana kulikuwa kuna watu wakisema lazima wasikilize. Hawa msiwasikilize, nitiini mimi, nisikilizeni mimi. Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ambao wao kazi yao kuharibu ardhi wala hawatengenezi, maisha yao ni hivyo hivyo tu. Qalu innama anta minal musahharin. Na ndo hata mashekhe wale wanaambiwa hivyo hivyo, innama adatu hasli, si vinginevyo, we katika wanga, we mwanga tu, we mjinga tu, wewe mchawi, wewe musaharina, wewe. Nabii Saleh akaanza kupata kejeli hizi, wama anta illa basharun mithluna, na wewe hukuwa isipokuwa ni mtu kama sisi. Tena unafanya istizai mbaya. Man hadha rasul, jamani mtizameni mtume gani huyu? Yatufu fil aswaq, utamwona sokoni na kikapu chake anakula ugali. Mtume atakuwa yeye? Lau shaa Allah la anzala almalaika yakuna maana rasula. Mwenyezi Mungu angetaka, sio bwana mdogo kama wewe, watu wanavunja moyo, angemteremsha malaika. Ndio Mungu hakuona kuchague wewe, wewe ndio mtume au mwanga wewe? Angalia istizai za mitume, kazi ya dawa sio kitu rahisi. Yatufu fil aswaq wa yakulu at'am, anakula chakula. Utamkuta mtume kanywa chai asubuhi. Sasa mtaka awe jini ndo mtume? Wewe utakuwa mchawi tu. Nabii Saleh asema, inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume. Asema ikiwa wewe ni mtume, sasa tunakuambia yafuatayo: fa'ti biayatin in kunta minas sadiqin, tuletee ishara, tuletee muujiza. Ulama anasema kihistoria katika dunia, watu wa Nabii Allah Saleh ndio watu wa mwanzo duniani kudai muujiza. Watu wa Nabii Allah Saleh ndio watu wa kwanza kudai aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutosheka na nabii wao, wakamwambia Saleh, sisi tunataka utuletee muujiza. Ni muujiza gani mnataka? Akasema sasa tusikilize vizuri. Umeona lile jabali lile, tutolee ngamia. Unaona makafiri hata hajamaliza Mmoja kuongea tena, aje na mimba na mwanae hajamaliza tena, awe mkubwa kuliko ngamia wetu. Si walikuwa Waarabu hawa na Waarabu na ngamia? Ikiwa kweli wewe unadai, hemtuletee ile ngamia. Nabii Allahi Saleh akasema, inshallah nitakuleteni ngamia, nisali kidogo rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya hii aya. Kisha aliposali rakaa mbili akawaambia, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, enyi kaumu yangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia ambao mnamdai, basi kwenu nyinyi tambueni ni muujiza, ni ishara ya Mwenyezi Mungu, ni ayatu mar'iyya, ni alama ya kuona. Huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakuja, lakini ana masharti. Fadharuha ta'kul fi ardi llahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun karib. Huyu ngamia anayekuja mumwache ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala tamassuha bisu'in, msije mkamgusa kwa ubaya, hapigwi huyu. Mkifanya hivyo fayakhudhakum adhabun karib, itakuja adhabu tena, ipo karibu tu, haiko mbali. Sharti yake, kwa sababu atakuwa ni mkubwa ngamia huyu, kuna siku atakuwa yeye anywe maji peke yake, nyie msimuingilie. Siku hiyo hakuna nyie kunywa maji wala kuchota, yatamtosha yeye tu. Simetaka ngamia mkubwa atakuja. Siku ya pili mkinywa nyinyi, yeye hatogusa. Asema Saleh, mbona maneno mengi, lete huyo ngamia. Faidha biljabal yatazalzal, basi mara ikasikika sauti katika lile jabali, yani kathiratu lanin, zikasikika sauti kama za mwanamke anayejifungua, ile milio, vile vilio. Mara katika tundu dogo, subhanallah, akatokea ngamia mkubwa hajawahi kuonekana tena, akaja na mwanaye ngamia huyu, ishara kubwa. Mpaka wale ngamia wao walikuwa wakimtizama ngamia huyu wa Mwenyezi Mungu, walikuwa na timu mbio, wakasema huyu si mwenzetu, ngamia kama jumba. Maana wanaona hafanani naye, ngamia gani? Wakawa wanakimbia. Haya watu wakaona ngamia huyo kisha kuja kaja hivi hivi katoka hapa, na wameona. Sasa leo ngamia anakunywa, hatuchoti maji, kama jana hujachota umekwisha. Wakakaa kikao, wasema huyo ngamia wa Salehe imekuwa dhiki, anatupa shida sasa huyu, niache kuchota maji mimi kwa sababu ya ngamia. Asema kanat fil madina tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kulikuwa katika ule mji wa Madina kuna watu 9. Yani ukisikia wababe wa mtando walikuwa hao. Hawa maisha yao kuivuruga ardhi hawate, yani ubaya kwenda mbele. Tafikiri ni watu wa Sayyidina Shuaib, wananyang'anya watu vitu vyao. Basi wakakaa mashwera, akasema huyu ngamia huyu anatupa tabu. Kwanza anatisha ngamia wetu, hawana raha, kila akimuona wanakimbia mbio. Ngamia wanakimbia nini? Alikimbia hilo jingamia la Mungu hilo. Sasa huyu ngamia lazima afe, na akishakufa lazima aliwe, na inaonekana supu yake itakuwa nzuri sana, ngamia wa Mwenyezi Mungu. Huko Saleh asema ya qaumi naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardhillah wala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabun karibe. Huyu haguswi huyu, tukubaliane jamanini. Asema sawa. Asema huyu lazima apigwe supu, huyu lazima apigwe supu. Wasema maneno ya namna kama hii. La ilaha illallah. Basi katika hali hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, Allah anasema katika Suratu Naml, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wale watu 9 wale Wakasema huyu lazima tumuue, na ni nani atakayemuua ngamia wa Saleh? Akatokea mwanamke mmoja. Huyu mwanamke akatoa dau, ana mabinti zake wazuri watatu, kila jambo ovu anatoa sadaka mabinti wake warembo hawa. Akasema atakaye thubutu kumuua ngamia, inshallah akifanya kitendo hicho nitampa ngamia nitampa mabinti zangu watatu wote usiku mzima astareke nao. Akimaliza huyu ana share ya sex, akitoka kwa huyu na mabinti wenyewe wa Kiarabu tabaa, nywele ndefu, wazuri, ajmalu mraa fahik, walikuwa wazuri, fitna. Na mtu hana Mungu hana nini, ukimweleza habari za mabinti fajanna junun, kichwa kinaenda extra mile, tayari ashachanganikiwa. Ambia hey, dau hilo mimi nitaua, kila mmoja nitaua, ili waondokewe na hofu. Haya mambo ya Mungu Mungu kutishwa tishwa, sisi watu wazima bwana. Ukifanikiwa basi kila mmoja asema inshallah, mimi silaha yangu iko tayari, mimi lazima ngamia nitampata. Basi asubuhi kabla Saleh hajaamka, ahakikishwe ngamia uliwe, alafu apikwe supu. Saleh akiamka mlangoni, naye tunampelekea bakuli la supu angalau naye apate kuonja ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu hawaogopi hawa. Basi asubuhi ngamia akafukuzwa. Mtu mmoja Mwenyezi Mungu alimuita kwa jina baya sana, idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqba. Angalia maneno wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu hata hakujali mwisho wao mbaya ulikuwaje. Idh ba'atha ashqaha, walivyomtuma mwovu wao ashqaha. Na Mtume alishawahi kumuuliza Sina Ali, atadri mani shaqiyul awwalina wal akhirin, wewe unamjua mtu wa mwanzo kuliko wa mwanzo mpaka watu wanasema ni Firauni.